Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukujuza habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Fiston afanya balaa mazoezini. Mshambuliaji mpya ndani ya Yanga Sports Club Fiston Abdoul Razack, raia wa Burundi, amefanya balaa hatari mazoezini katika kujiandaa na mchezo wa mzunguko wa pili wa ligi kuu bara. Yanga ikiwa kambini Avic Town Kigamboni jijini Dar es Salaam juzi Ijumaa ilimpokea nyota huyo aliyetokea Burundi akijiunga na timu hiyo baada ya kukamilisha usajili wa dirisha dogo. Katika usajili wa dirisha dogo, Yanga mbali na kumsajili Fiston imewakalisha beki wazawa akiwemo Dickson Job lakini pia na Saido Ntibazonkiza raia wa Burundi. Na baada ya juzi Ijumaa kuwasili hapa nchini na kutambulishwa, akaingia kambini moja kwa moja, kisha Jumamosi akaanza mazoezi na wenzake. Siku ya kwanza mazoezini inaelezwa kwamba jamaa huyo alifanya mambo hatari, ambapo mtu mmoja kutoka kwenye benchi la ufundi la timu hiyo amelielezea Sport Extra ufundi wa Fiston. Mtoa taarifa huyo alianza kwa kusema Fiston amekabidhiwa jezi namba 7 ambayo ilikuwa ikivaliwa na Mapinduzi Balama ambaye kwa sasa bado hajatengamaa akiendelea na matibabu. Alikuja Ijumaa na kutambulishwa kwa wachezaji, lakini juzi Jumamosi alianza mazoezi na amekuwa akiwashangaza wachezaji wenzake kwa namna alivyo na uwezo wa kumiliki mpira lakini pia na utoaji wake wa pasi. Anaonekana kuwa mwepesi sana na maamuzi ya haraka akiwa na mpira, jambo ambalo linakuwa na matokeo mazuri kwetu ligi itakapoendelea pamoja na mashindano mengine. Hivyo tunasubiri ligi iendelee, kijana auwashe moto. Sport Extra ilimfuata meneja wa Yanga Hafidh Saleh kuelezea maendeleo ya kambi yao akisema kwa sasa wachezaji watatu ambao wanaendelea vizuri na programu zao ambao ni Yakub Songne, Saidi Ntibazonkiza lakini pia na Dickson Job. Wengine ambao hawapo ni wale ambao walikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ambao ni Bakari Nondo Mwamnyeto, Farid Musa, Faisal Salum na Deus Kaseke. Lakini pia kuhusu mchezaji Fiston tayari ameanza mazoezi na wenzake. Fiston afunguka. Akizungumza namna alivyopokelewa ndani ya Yanga pamoja na mipango yake, Fiston alisema nafurahia kuona nimepokelewa na mashabiki wengi sana. Kwangu mimi ni jambo geni, hivyo nimeona ni jinsi gani wanayanga walivyokuwa na upendo mkubwa kwangu, kitu ambacho naamini nina deni kubwa sana kwao. Hivyo naahidi kuwatumikia vizuri, ikiwa ni pamoja na kufunga mabao mengi nikishirikiana na wachezaji wenzangu ambao naamini tutafanya timu iendelee kuongoza ligi ikiwa pamoja na kutoa ubingwa msimu huu. Engineer Hersi Said apigilia msumari. Akizungumza mipango yake katika mzunguko wa pili wa ligi kuu bara, mkurugenzi wa uwekezaji GSM lakini pia na mjumbe wa kamati ya usajili ndani ya Yanga Engineer Hersi Said alisema tumekamilisha kwa kiasi kikubwa mipango tuliyokuwa nao kabla ya kuanza msimu, ambapo shabaha yetu kubwa ilikuwa ni katika maeneo matatu ya utawala bora, idara ya ufundi iliyothabiti na wachezaji wa kiwango cha juu. Hivyo kazi hiyo tumeikamilisha kupitia usajili bora wa wachezaji na kuajiri makocha wenye viwango. Tayari matunda yameanza kuonekana kupitia ubingwa wa Mapinduzi na mwenendo mzuri kwenye ligi kuu Tanzania bara. Tunashukuru Mungu katika hilo. Wakati huu tumebaki na lengo moja tu la kuhakikisha tunaibuka mabingwa msimu huu. Ya habari ndivyo ilivyo kuhusiana na kile ambacho anaendelea kukionyesha mazoezini mchezaji mpya ambaye amesajiliwa kupitia dirisha dogo la usajili Fiston Abdoul Razack. Kile ambacho anakionyesha inaonekana atafanya vizuri zaidi kwenye ligi ya Vodacom Tanzania. Je, una maoni gani kuhusiana na habari hii? Unaweza ukashare maoni yako kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.